Tumeelezwa namna ya kutatua hizo kasoro, lakini kikubwa tunataka kazi iendelee kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika, na kikubwa ni uharaka unaotaka tuufanye ni kulirudisha jengo hili mamlaka ya viwanja vya ndege waweze kuendelea na kazi. Mambo mengine hayo ya uwekezaji uliokwisha kufanyika zuri, mamlaka ya viwanja vya ndege ni serikali, jiji la Mwanza na Ilemela ni serikali. Kwa hiyo haya mambo mengine yataendelea ndani ya serikali kuona namna bora ambayo fedha zilizokwisha kutumika awali zinachukuliwa kwa njia gani, au zinarejeshwa au kwa vyote vile. Lakini kikubwa ni kwamba tunataka kukwamua huu mradi ujengwe ukamilike, na njia pekee ni kuwarejeshea wenyewe mamlaka ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo ndio nilichoijia hasa. Tutaongea maneno mengi, tutaeleza tulijikwaa wapi, lakini mwisho yote wananchi wanaotuangalia, wanaoliona jengo hili, wanaitazama serikali na maamuzi ambayo inaweza kuchukua, na maamuzi ni hayo, na ndio mwelekeo wa jengo hili na ujenzi, marekebisho yatakayofanyika ili kulifanya jengo hili liwe zuri la kimataifa, basi itafanywa na wenye taaluma hiyo na wenye uwanja wenyewe ambao ni mamlaka ya viwanja vya ndege.
Kwamba jengo hilo lijengwe kwa bilioni 4 kwa mchango kwamba halmashauri ya jiji ichangie kiasi cha shilingi bilioni 2.2 na halmashauri ya manispaa ya Ilemela ichangie kiasi cha shilingi bilioni 1.8. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na michango hiyo, serikali pia iliweza kutoa fedha. Kuna jedwali ambalo nimeliambatisha ambalo linasema jiji la Mwanza lilipaswa kuchangia kiasi cha shilingi bilioni 2.2, halmashauri ya Ilemela shilingi bilioni 1.8 na serikali kuu shilingi bilioni 9.26. Na michango uhalisia ni kwamba halmashauri ya jiji la Mwanza ilichangia kiasi cha shilingi bilioni 1.45, halmashauri ya manispaa ya Ilemela ilichangia bilioni 1.42 na serikali kuu ilichangia shilingi bilioni 9.469, ambayo jumla ya pesa ambayo ilitolewa mpaka sasa ni bilioni 12 milioni 339 milioni 400 milioni 339 465 470 bila senti. Kwa hiyo kukawa na salio ambayo halmashauri ya jiji hawakuweza kutoa mpaka sasa ni milioni 750 na halmashauri ya Ilemela shilingi milioni 380 ambayo inaleta jumla ya shilingi bilioni 1.13. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua ya utekelezaji ni kwamba utekelezaji ulifanyika kwa njia ya force account na hatua zilizofanyika mpaka kufikia sasa ni kufanya usanifu na kuandaa makisio ya ujenzi wa jengo, kujenga msingi na nguzo za chuma, kuezeka na kujenga mihimili ambayo ni ya chuma pia, pamoja na kujenga kuta za ndani kama linavyoonekana jengo, lakini kujenga jengo la biashara ambalo liko upande mwingine, kujenga mifumo ya umeme, mifumo ya hewa, mifumo ya tehama pamoja na mifumo ya maji taka na mifumo ya zimamoto. Kuweka sakafu ambayo ni vigae lishafanyika pamoja na kupiga lipu na sehemu za kupaka rangi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aidha kutokana na ofisi ya mkuu wa mkoa kutokuwa na wataalamu wa kutosha kusimamia ujenzi wa viwanja vya ndege, katibu tawala mkoa aliandika barua kwenda kwa katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI kuomba ujenzi huu ukabidhiwe kwa mamlaka ya viwanja vya ndege kwa barua yenye kumbu namba ziko zimeandikwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na ofisi ya Rais TAMISEMI iliweza kutoa maelekezo na kuleta wataalamu kutoka TAMISEMI kwa ajili ya kufanya tathmini kabla ya kuruhusu kukabidhi jengo hili, na tathmini ilifanyika. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliunda timu kwa ajili ya kuungana na TAMISEMI ili kufanya redesign ili jengo hili liendane na mahitaji halisi ya kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa, ambayo ilifanyika redesign kwa wataalamu wa ndani kwa mujibu wa timu iliyokuwa imeteuliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Takuonesha jinsi tulivyokuwa tumefanya na michoro ipo imefanyika.